Baraza 2027, mimi ni Lucy Kanini na leo niko na Eric, kijana barubaru Gen Z kutoka Bukhayo West, Busia County, ambaye anagombea kiti cha wodi MCA. Eric, karibu sana.
Yes, asante sana.
Eric, unafanya nini Nairobi?
Nairobi.
Ehe.
Sasa Nairobi, tupo Nairobi sababu kuna, unajua kabla hujaanza uongozi ama nia ya kufanya uongozi, lazima uwe mahali unafanya kazi.
Naam.
So sisi tulikuwa kazi na kuna wale ambao walipewa kazi kufanya wananchi kazi. Unapata?
Napata.
So na tumeona wale ambao walipewa kazi ya kufanya wananchi kazi hawajafanya hiyo kazi. Na mara kwa mara tukienda tunapata hiyo kazi walioambiwa wafanye hawajaifanya hiyo kazi.
Aise, hiyo tamu sana.
So ndo maana tuko Nairobi, tulikuwa tunafanya kazi zingine, lakini sasa kwa kuangalia vile baba zetu, nyanya zetu, maisha yao yapo kule nyumbani, ndo maana tuko katika hali ya kukamilisha kazi ambazo tunazifanya ili tuende tuambie wananchi wa Bukhayo West kwamba tunataka sasa tuje tubadilishe, maana wale mliowapatia kazi hawawezi kuifanya hiyo kazi.
Naam.
Yes.
Naam kabisa. Eric, unazungumza kama kijana ambaye amechangamka sana na pengine nakujua kama Eric, lakini ningependa watu wakazi wa pale Bukhayo waelewe Eric ni nani.
Nashukuru. Yes. Yes.
Yeah.
Kwanza Eric Wandera ni mwivulo wa Bukhayo West kurula mundika mwana wa Wandera edala lya Mubweka. Yaani mimi wale wako nyumbani wananielewa. Mimi ni kijana ambaye nimezaliwa pale nyumbani katika boma ya guka yetu alikuwa anaitwa Mubweka, familia ya Odunga, na mimi nimezaliwa pale nikaenda shule ya Budokomi Primary School, na kufikia mwaka 2002 ndipo tuliondoka tukaja Nairobi kutafuta masomo na ndivyo maisha imekuwa ikiendelea namna hiyo. Yes.
Ah, naam kabisa Eric. Hivyo basi umesema mko Nairobi kufanya kazi.
Yes.
Je, wewe unaelewa changamoto ambazo watu wa pale Bukhayo wanazozipitia?
Yes. Yes, nazielewa sababu hii. Sisi wakati tuko Nairobi, unajua nyumbani wale wanasemanga Waluhya hata Valentine huwa wanafunga virago wanaenda nyumbani. Hiyo pia ni holiday. Sisi mara kwa mara tunaenda nyumbani. Na tukifika nyumbani tunajaribu kuangalia hapa nyumbani ni changamoto zipi ambazo watu wanazipitia. Na mara nyingi tunazipata sisi wenyewe tunazipitia, hata barabara sisi wenyewe tukienda tunakwama. So mbona tusio na ile changamoto ya kubadilisha hali ambayo ipo nyumbani? Na ndio maana mimi nasema naielewa, sababu nimekaa na mama zetu, kuna these grandfathers tumekaa na wao wakatueleza, na vijana pia wakatueleza changamoto. Ndiposa tunasema vile tunawaelewa changamoto zao, tukipewa chance ya kuwafanyia kazi tutaweza kuifanya kwa ukamilifu. Yes.
Hivyo basi ina maana kwamba umetembea au ukainteract na wale wakazi wa pale One on one.
Yes. Kabisa. Yes.
Unawaelewa vizuri, unaelewa changamoto ambazo wako nazo.
Yes.
Kabla hatujaenda kwa zile changamoto, maanake ningetaka uziangazie zile changamoto moja baada ya ingine, na ukieleza jinsi ambavyo unaenda kuwahudumia wale wakazi wa pale.
Kweli.
Ningependa kujua mbona uongozi sasa in 2027, mbona ndipo unataka kuingia katika uongozi?
Okay.
Mbona si hapo awali?
Kwanza ni jambo nyeti, wacha niseme hivyo, kwa maana mara nyingi katika uongozi wa MCAs, MPs hapo awali watu walikuwa wanajua kwamba kiongozi ndiye aongoze wodi ama constituency, lazima awe ako na mali nyingi ama ni mzee. Akikuja na gari amepanda pale juu kwenye Prado, anawambia hey, hey, watu wanasema kwamba huyo ndio kiongozi. Ilhali wanasahau ya kwamba kuna kijana ambaye ako na nia ya kuongoza na anaweza kuifanya kwa ukamilifu kuliko hata yule mzee ambaye anawadanganya dakika ya mwisho anawapea 500 wanampa kura, akifika huko anahepa. Mimi jambo la kwanza nilifanya vipi? Nilienda kwanza nikasema kwamba tunaishi Nairobi, yes, ni kutafuta, maana kwamba hata kijana ambaye ako pale na atafuti, mwisho atageuka mwizi na sababu ana kazi.
Naam.
Sisi Nairobi tumekuja kutafuta. Na ndio maana kitu ya kwanza nilifanya, najenga nyumbani, nyumba nyumbani. Watu wengi ambao kutoka before walikuwa wanapewa kiti, kama yule ambaye mimi najua kulingana na vile nimeambiwa hana nyumba pale Bukhayo West, yule MCA ambayo yupo. Hiyo ni maana gani? Ukienda kumtafuta, unajua MCA ni representative wa mwananchi katika wodi.
Naam kabisa.
So yule hana nyumba kwanza nyumbani. So watu hata wakitaka kumtafuta ama kwenda kumuuliza maswali hayupo. Mimi najenga nyumbani hivi sasa, niko kwenye mjengo, na hiyo itatumika kama ofisi ya wananchi wangu wa wodi. Mimi mlango utakuwa wazi kila wakati. Na mimi hata mara nyingi nitaenda, hata nikienda kule manifesto yangu nitasema kwamba mimi siwaletei manifesto. Manifesto tunatengeneza na wana Bukhayo West.
Maana siwezi nikikuja niwaeleze kwa sasa hivi nikikuja niseme nitakununulia kiatu na wewe si kiatu unahitaji, labda ni socks hauna, una viatu nyingi ni socks hauna.
Naam.
Mimi nakuja nakwambia nitakununulia viatu, wewe uhitaji viatu, unataka socks.
Naam.
Mpaka wewe mwenyewe unielezee nikununulie socks ndio itakuwa shida yako. So ndio maana nasema mimi naenda Bukhayo West wanielezee shida zao zile wanaweza taka zishughulikiwe. Sio mimi nakuja nawaambia nitawaletea nini, nitawaletea nini, mnaelewa? Kisha naingia kwa mfuko nawapa pesa, wanakula wanasahau. Mimi wakinipa kura pia mimi nahepa.
Ehe.
Sio hivyo mimi nahitaji.
Ehe.
Yes.
Haya, naam kabisa. Sasa tuingie kwa zile changamoto.
Yes.
Changamoto ya kwanza ni gani ambayo sasa umesema wewe umetembea pale waelewa zile changamoto zao?
Yes.
Yeah.
Changamoto ya kwanza, nilikuwa pale soko ya Mundika na nikaenda pia soko ya Munongo. Changamoto ya kwanza ambayo walinielezea vijana, kwanza kwa vijana walinielezea ni upande wa kazi. There is a lot of unemployment. Aya, jambo lingine vijana walinieleza IDs. Sisi tuko kwenye border town na border town mara nyingi kuna changamoto za IDs. Vijana wengi wananyimwa IDs. Sababu gani? Wana vetting, there is a lot of processes mpaka wapate IDs. Wakaniambia ni changamoto ambayo hata wanahitaji kushika kura, lakini IDs hawapati kwa urahisi. Na hiyo ni pande ya vijana, wakanielezea ni kazi na pia kwenye IDs hawapati.
Naam.
Nikifika kwenye wamama, wamama walikuwa na complain hali ya markets, sokoni zao, hali ambayo zipo, na pia walikuwa naomba kwamba kama wangeweza kupata mahali wanaweza pata mikopo ya kufanya biashara zao. Na mimi nikasema kwamba hiyo itakuwa jambo langu la kwanza la kushughulikia. Kutakuwa na mikopo ambayo kunaweza kuwa na mahali wamama wanaweza kopa, wanafanya biashara kisha wanaregesha, alafu wanapa mama mwingine pia anafanya biashara, ili wamama wote wenye Bukhayo West waweze kufaidika. Na hiyo ni changamoto. Nyingine ilikuwa ni barabara. Barabara zetu, wale ambao wana Bukhayo West wanaelewa ya kwamba nyingi ni shamba, nyingi ni shamba na imekuwa kwa muda mrefu sana. Maana hata development inakuja kwa sababu barabara kama ni nzuri unapata mambo yanakuwa rahisi, sababu kuna lot of movement. Lakini pale barabara zimekuwa mbovu zaidi, kukinyesha hata wewe sasa nikikupeleka nyumbani hakuwezi pitika.
Watoto wanaweza kwenda shule.
Hata watoto kwenda shule ni shida pia, kulingana na vile mambo, tuseme kama sahizi watoto shuleni, unajua watoto wanatumia barabara na hizo barabara bado ni shida. Unajua mtoto akitoka kama saizi hivi aenda anataka kwenda shule ataanguka. Na kwanza hata masomo yenyewe kuna shida nyingi sana katika hali ya basari.
Naam.
Basari nyingi hazifikii watoto jinsi zinavyohitajika kufika. Yes, sababu unasikia kuna tetesi ambazo mimi mwenyewe nataka kwenda moja kwa moja niulize maswali mwenyewe, niulize ya kwamba kuna zile hela ambazo zinasemekana za basari zinastahili kusaidia mwana Bukhayo West, lakini hazijamsaidia mwana Bukhayo West, zimeenda katika kaunti nyingine ama ward zingine. Hilo ni jambo ambalo nataka kuuliza maswali kinagaubaga ili kwamba nikatetee, na hiyo ni changamoto ambayo watoto wetu na wazazi wetu wanapitia pale.
Hebu wacha nikukatize kidogo.
Asante.
Wasema kuna fedha ambazo zinafaa kuwa zinatumika Bukhayo ambazo zinaenda kaunti ingine jirani.
Yes. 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 Yes.
Hiyo inawezekana vipi?
Mwanzo wana Bukhayo West siwezi walaumu kwa yule kiongozi ambaye walimchagua.
Naam.
Walimchagua mtu ambaye tuseme katika ethnic group yetu hatoki katika Bukhayo West. Ni mtu ambaye ametoka katika kaunti nyingine. Na ndiposa hapo wakaanza kuwa na malalamishi, wanasema ya kwamba hela ambazo zinastahili kusaidia mwana Bukhayo West hazimsaidii sasa kwa sasa. Saa hizi zinaenda katika kaunti nyingine ama ward nyingine, zinawasaidia watoto ambao ni tofauti zaidi na watoto wa Bukhayo West. Ilhali MCA ukichaguliwa katika ward, wewe manufaa yako kama kiongozi yanafaa kuwa katika Bukhayo West. Hata kama una nia ya kusaidia kaunti nyingine, wewe umechaguliwa kuwa representative because that is part of shughuli ambazo MCA anafaa kufanya, kuwa represent wana ward katika county government. Yes, that's why nasema kuna hizo tetesi.
Naam.
Yes.
Basi kuna zile pesa za maendeleo development ambazo zimeallocatiwa pale kwa zile wadi. Watu huwa wanalalamika sana, mara ni kama maendeleo hailetwi, ile tu unasema basari, watu wanaongea hivi na hivi.
Yes.
Utaweka uwazi, accountability.
Yes. Yes, mara ya kwanza, cha kwanza katika jambo ambalo nasema kwamba kabla hata sijaongea na wananchi wa Bukhayo West wanieleze katika manifesto yangu mimi mwenyewe, jambo la kwanza ni accountability and transparency. Wacha kuwe na accountability. Hela zipo, mimi nitaambia wana Bukhayo West kwamba hela zipo, Ilhali uongozi mbaya ndio unafanya mambo yakuwe vile yalivyo. Hela zikija, kuna development, kuna classroom ambayo inafaa ijengwe. Mtu anaekelea budget ya juu zaidi, anasema kwamba hii imejengwa na hela hizi, ilhali haijajengwa hivyo. Mbona tusiwe watu wa kuwajibika na tujenge, kama ni kuwajengea watu sokoni, kama ni kuwapa mikopo, tuwape kwa ukamilifu. Na hilo ndio naona ni jambo ambalo tukitoa ubinafsi katika hali hiyo itabadilisha maisha ya wana Bukhayo West. Yes.
Aya, sawa. Basi unataka kuingia, kuna ambaye amekuwa ako kwenye kiti sasa hivi, nini ambacho unapanga kufanya tofauti ambacho unaona wakazi wa pale wanaweza kuwa wanatamani, ama umesikia hata tetesi jinsi wanavyoweza kuwa wanataka MCA wao anawahudumia?
Jambo la kwanza, responsibilities of an MCA is to represent your people, to legislate and also to oversight, to oversee development ambazo zinahitaji. Nahisi ya kwamba wanawodi wa Bukhayo West hawajapata haya yote, maana kiongozi wao hayupo wa kuongea nao. Mimi jambo la kwanza nitabadilisha ya kwamba mimi nitakuwa mtu ambaye anapatikana kwa kila wakati, na ndio maana nimekuambia najenga nyumbani ikuwe kama ofisi yangu, mlango utakuwa wazi. Nataka niwajumuishe wana Bukhayo West wote katika maendeleo ya ward hiyo, maana mimi naenda kubadilisha maneno. Bukhayo West haitakuwa vile ilivyo. Yule kiongozi ambaye yupo, wananchi hawawezi kumfikia hata kumueleza tu. Hata kama unajua, kama kiongozi unahitaji kuwa karibu na watu wako, wakuambie yale ambayo wanahisi, hata kama huwezi yasuluhisha yote, lakini wamekueleza tu yale ambayo utaweza kusuluhisha utaweza, yale ambayo hauwezi utaweza. So mimi jambo la kwanza nitakuwa tayari kuwa na wananchi. Jambo la pili nita make sure nitawa represent kwenye county government, nikuwe oversight ya maendeleo ambayo yanahitaji kufanywa. Nitamsukuma gavana ambaye yupo ama ambaye ataingia. Mimi nakueleza ukweli, nikiingia nita oversight au nitasukuma kabisa. If there is any project yenye itakuwa kwa ward yangu lazima itimizwe. Yes. Accountability lazima ikuwe. Yes.
Haya, sawa kabisa.
Yes.
Hivi basi ni sekta gani ambayo utaipa kipaumbele? Katika umeona kuna zile changamoto, sivyo?
Yes.
Sasa sekta gani utaipa kipaumbele katika zile changamoto sasa?
Kwanza wanasema kwamba ujana, vijana wenye nguvu ndio wanajenga nchi.
Naam.
Na ward yangu iko na vijana wengi sana. Na maana tumesema ya kwamba ile uoga ya kusema kwamba vijana tukae kando tuachie wazee, sasa ndio inaenda ikipitwa na wakati. Tunasema na sisi kama vijana ni jambo gani tunaweza toka nalo tuje tuambie wananchi ama tuje tufanye kazi kwa wananchi, maana hatuendi pale kwa sifa. Sifa zimeshakwisha sasa. Sasa hizi tumeona wazee walikuwa wanakuja na sifa hawajafanya kazi.
Naam.
Sisi kama vijana, mimi siji na sifa, mnipe kura zenu. Mimi nataka kuchange maisha kwanza ya vijana. Hiyo ndo nguvu ya nchi. Hata security saizi, mtu akitokea nyumbani na mzee ako pale kwenye kitanda amelala, mtu wa kwanza anafaa kama kijana ako pale, kijana ndo anafaa kumtetea. Na ndio maana anasema wazee wetu tunawapenda sana, lakini wakati huu watupe muda kidogo, na sisi sasa tuwachunge, tuwalinde. Ni wakati wetu sasa, tunataka tuwapiganie sasa, na hiyo nguvu ndio nitaweka kipaumbele. Wamama wetu, maana hao ndio wanalisha boma zetu.
Naam.
Hao ndio mama wanapigana sana kama Bukhayo West, wamama wako pale kwenye masokoni wanauza fulu ya 10 bob omena. Hawa wamama wanapigana, wanapambana. Nitawapa kipaumbele, maana mama akikuja na kitu nyumbani inamaanisha familia itakula. Kijana akiwa pale kwa kuchunga boma inamaanisha mambo itakuwa salama. So vijana na wamama nitawapa kama kipaumbele, na wazee pia sitawaacha, maana nina mradi ama nina mpango wa kuwahusisha katika kuna initiative ambayo nakuja nayo.
Naam.
Nitaweza kujua kwamba wazee wangapi wako katika kijiji changu kama ward ya Bukhayo West. Nao pia kuna foundation ambao itakuwa inawashughulikia ama mambo ambayo watakuwa wanaenda mahali, maana walipigana enzi zao wakiwa vijana. Wakati sasa pia wapumzike wale kidogo kidogo. Yes.
Na ningependa uangazie kwa ufafanue kidogo wale vijana unaenda kuwasaidia, unasema uko na mikakati, kuna umeweka katika mipango zikuwe saki hadithi ya
Sitaki mambo ya nikuwe kama hadithi, si hadithi, maana unajua naongea kitu ambacho nimeenda pale nimesikiza wale vijana wananieleza tukapata hiki tunaweza faidika. Jambo la kwanza, kuna TVETs ambazo vijana wengi wako na nia ya kupata ujuzi. Wengi wanaishia kuendesha mabodaboda tu. Unajua bodaboda ni kitu ambayo unafunzwa pale, unajua unaenda. Mimi nina nia ya kufanya jambo moja tu. Vijana wa Bukhayo West wanaenda kujifunza mambo kadhaa. Kama saizi ni kuna vijana kama 10 naenda kuwahusisha katika first aid from St. John Ambulance. Wanaenda kuchukuliwa Na tukuwe na katika kila stage ya bodaboda kutakuwa na vijana wawili ambao wanajua first aid and rescue. Hiyo itakuwa Eric Wandera Rescue Team. Maana kuna watu wanagonjeka katika ward, lakini kutoka hapo nyumbani mpaka hospitalini unapata wengi wanafia njiani, wengi wanafia kwa nyumba. Hiyo ni jambo la kwanza. Nita train watu wengi wana uwezo wa kufanya kuwa na skills, lakini hawajapata opportunity ya kufanyishwa skills. Jambo la pili, mimi nimekuwa msanii na naelewa kwamba usanii unaweza kufanya hata mtoto yule ambaye ametoka kwa jamii maskini zaidi akaweza kuheshimika na akakaa katika meza ya wakuu. Naenda kufungua studio ambazo zitaweza kujumuisha vijana ambao wana vipaji, wale kama ni wasanii waimbaji, kama ni wachoraji. Na kwa hiyo nia yote kwanza nimeweka kutakuwa na cultural month ama cultural day in a year ama kwa mwezi ambayo itaweza kuhusisha wanavipaji wote katika ward ya Bukhayo West. Maana unajua kama hujaweka kitu ambacho kinahusisha jamii, hauwezi jua nani ana uwezo gani wa kufanya nini. Na hayo ndio mambo ambayo naenda kujumuisha katika
Kabisa. Hao ni vijana sasa, wale youth. Umesema wamama uko nao.
wamama nipo nao.
Yeah.
Wamama, kuna jambo ambalo unajua nilikueleza kwamba ukitaka kuelewa shida ya mtu, enda umuulize ni nini unachopitia na ni nini nikikufanyia wewe utafurahia na kitakusaidia. Wamama walinieleza kuna changamoto moja, soko yao ni chafu sana, soko ni mbaya, na unaelewa kwamba usafi wanasema ni karibu na Mungu. So soko kwanza ikiwa safi, tutahakikisha kwamba soko ni safi. La pili, wako na mabiashara zao na vipato vyao ni vidogo. Kuna mikopo ambayo tutaiweka ili waweze kuwa wako na kama merry go round. Ni pesa za county, za ward, lakini zinawasaidia. Mama anaweza chukua, tunampa a flexible way ya kulipa. Akishamaliza anapatia mama mwingine pia hivyo hivyo. Unapata katika kuinua mama mmoja, naye atainua mwingine na mwingine na mwingine, naye asaidike. Na hiyo ya mama naye pia itaenda kwa wazee, maana kuna wazee pia wako na mabiashara na pia vipato vyao ni vidogo. Na mengine pia ninakuambia kwamba nitapofika katika, unajua ward yangu iko na village 5 na kila village iko na changamoto. So nitaweza pia kwenda katika hizo village niwaulize wazee wa hapo wanahitaji kufanyiwa nini, ndivyo wanieleze. Sisi kuwafanyia hivi kama kiongozi tutakuwa tumefaidika, na hiyo itakuwa mambo ambayo itakuwa inawasaidia badala ya kukuja na mambo yako wewe unawaeleza mimi nitawafanyia hivi, nitawafanyia hivi, kisha unaambia Musangare, wanakupigia makofi.
Ehe.
Mimi kwa maoni yangu na feel kama hiyo itakuwa uongozi bora na tutarudi mahali ambapo ward ya Bukhayo West ilikuwa, mahali ambapo sitaki ielekee tena. Yes.
Naam kabisa. Naelewa Bukhayo West iko karibu na mpaka au borderline. Na saa zingine au nyakati nyingi, wakati mwingi, yeah, wakati mwingi ward ambazo au zile kaunti ziko karibu na borderline huwa zinasahaulika sana.
Yes. Wakati mwingi.
Je, utafanya nini kuhakikisha maendeleo yamefika pale katika kaunti yako?
Jambo la kwanza mimi nimekueleza kwamba MCA jukumu lake ni oversight na kurepresent watu wake. Jambo la kwanza mimi nitajua katika ward yangu kuna ward ambazo zina border pia, na mimi naweza laumu katika zile ward ambazo ziko mwisho ya mipaka ya manchi, watu ambao mimi nahisi wanafaa kulaumiwa zaidi ni MCAs. Kivipi? MCA ako chini ya governor na yeye anahitaji kwenda kwa county assembly aseme mimi katika ward yangu mambo haya na haya na haya hayafanyiki, ama mambo haya yamefanyika lakini yamekwama. Na ndiposa mimi nalaumu MCA kwa border wards. Sababu gani? Hawasukumi, hawapiganii hizo wards, sababu kuna hela nyingi sana katika border towns and border cities and all that. Unaona? Sababu MCA akipigania maendeleo fulani yafanyika katika ward yake, sababu pale unajua katika border kuna exchange of currency na kuna biashara nyingi sana inafanyika. Kama kwetu pale Uganda wanafaidika sana kupitia Kenya. So ukipata kama hakuna maendeleo, tusilaumu kwanza governor, tukuje tumlaumu MCA, sababu MCA wa hapo anafaa apiganie kabisa. Yes, kama kuna hela ambazo zinaliwa, MCA anafaa kuwa wa kwanza kwenye county assembly, aseme kuna hela ambazo zilikuwa nafanya project fulani hapa, mbona hazijafanyika? So mimi na feel hizo wards ama cities ama towns ambazo ziko katika mipaka, na feel ni kwamba MCAs ndio wanafaa kuwajibika zaidi, wasukume governor, maana governor pia ana majukumu mengi. So usipopigania ward yako itabaki kama imelegea.
Na unaweza kusema maybe huo mpangilio au that setup ndio imecontribute wale zile familia, zile street family kuwa around.
Yes.
Utafanya nini? Maybe you resettle them ama?
Kuna rehabilitation centers nyingi. Street families unapata mara nyingi ni kutumia mihadarati. Wanajipata pale sababu mtoto kama ni kutelekezwa ama kutekelezwa, ameachiliwa, atajipata kwenye street.
Naam.
Jambo ambalo lilifanya afike kwenye street ni sababu maybe mzazi wake hakujiweza, ama labda mtoto huyu alipata influence mbaya akajipata kwenye street. Jambo la kwanza ambalo atakutana nalo kwenye street ni kutumia mihadarati. Atatumia mihadarati, na the only way unaweza saidia huyo mtoto ama huyo mtu ambaye anaishi pale ni kufanyia rehabilitation, ambapo mimi nataka rehabilitation centers ambazo zipo kwenye Busia County tuongeze zingine na tuweze kuempower hawa vijana. Wakishakuja katika rehabilitation centers, kwanza wajijue, sababu huwezi mwambia njoo nitakuweka mahali na haujampeleka katika process ya kumrehabilitate akuwe mtu sawa. Wengine hata wana vipaji, unapata hapa Nairobi, unapata kuna wengine ni wasanii, unapata wanaimbia kwenye street, lakini ukimchukua huyu mtu uende umrehabilitate, umwelezee maneno vile yani afunzwe, atibiwe, utapata ni watu ambao ni wa maana sana, hata ni watu ambao wanaweza kusaidia katika county kwenye kufanya shughuli mbalimbali. So mi jambo la kwanza ni zile rehabilitation centers ambazo zipo, tutazipa kipaumbele, na watoto ambao wako kwenye street pia tutaweza, kama hizo rehabilitation ni ndogo, tutaweza kufungua zingine ili kukuwe na a lot of, yani i boost the rate at which tuko na watoto kwenye streets. Yes.
Eric, mbona mkazi au wakazi wa pale Bukhayo wakuamini wewe na wakupe kura zao?
Yes. Mimi najua kwamba kuniamini kwao si kwa vile mimi nitaleta siasa. Kuniamini kwao kutapitia yale maneno ambayo wanaona maono yangu ndani yao kama mtoto wao, sababu mimi si mtu ambaye nimetoka katika ukoo wa mbali. Mimi ni mtu ambaye nimezaliwa pale Mundika, Budokomi, nimesomea pale, nimekuwa kila mara narudi nyumbani, naangalia maneno vile hapo, nina miradi yangu nyumbani, nyumba yangu ipo nyumbani. Mimi naona kwamba naomba waniamini, kitu cha kwanza, sababu kuna wale ambao wamekuja mbeleni wakapayuka sana, wakasema maneno mengi na hawajatimiza, hayajatimia. Mimi naeleza kwamba tuwe na maono na tuwe na usawa. Mimi nataka uongozi wa accountability, tuko tu accountable. Sababu tukiwa na accountable, mimi naingia nikieleza ya kwamba nataka tubadilishe nyumbani kwetu, si kuingia kwamba mniabudu mseme mimi ni kiongozi, la. Maana hiyo ndio imekuwa inaleta shida. Mtu akiingia anatakaje aone mnamuita mheshimiwa, mheshimiwa. Mimi hata tuitane tu majina yale ambayo tuitana, lakini kazi tufanye. Maana nikibadilisha nyumbani, nimebadilisha maisha ya mtu mmoja na yangu pia imebadilika. Yes.
Naam kabisa.
Asante.
Hivi Eric, karata yako unarusha kutoka chama kipi?
Chama. Hilo ni jambo nyeti pia, acha niseme. Kwa wakati huu unapata katika siasa zimekuwa nyingi sana. Unapata kama Gen Z, tuseme kama vijana wamekuwa na viongozi kadhaa. Leo hii kiongozi anatoka fulani, wote wanasema sasa twende. Kwa mfano kulikuwa na Kasmuel. Kasmuel akaja, ikakuwa Kasmuel, Kasmuel for president. Wakatoka Kasmuel, wakaja Morara. Morara, Morara for president. Akatoka Morara, wakaingia Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro for president. Wakatoka Ndindi Nyoro sasa ikaingia Babu. Babu, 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 joto ikapungua. Sasa sasa sisi ndio Sifuna. Sasa mimi nasema hivi mambo ya chama, mimi naeleza watu wa Bukhayo West ya kwamba tuache kuuza machama. Ndio chama zinasaidia, ndio kuna kuwa na ile wave ya chama. Lakini mimi nataka watu raundi hii waamini kuwa na uongozi. Huyu kiongozi anatuletea jambo lipi? Huyu kiongozi licha ya chama, chana chama. Chama utamwambia sababu unasema tupige block. Unapiga kutoka juu mpaka chini. Then unapiga MCA ambaye hana maono na ward yako. Hata kufanyia kazi. Okay, umechagua president, yes, alikuwa kwa hicho chama, anakufanyia kazi. Umechagua governor, anakufanyia kazi. MP hakufanyii kazi. Umefaidika? Sababu kama MP na MCA hawakufikii wewe, wacha nikuelezea kwamba hautafaidika na jambo lolote. Hata kama president alikuwa ambaye anakusaidia na MP ambaye una interact naye ama MCA, hakuna mambo na chama itasaidia. So mimi naongelea mambo ya chama ya kwamba kwa sasa sitasema kwamba naenda na chama kipi. Mimi nataka kwanza niingie kwa ground, nieleze sera zangu. Hata ticket tunaweza amua ule ambaye ataona kwamba nina maono ambaye anaambatana na chama chake, tutaenda nacho. Yes, lakini chama Kwa sasa mimi nasema kwamba wacha nije niuze sera zangu kwa wana Bukhayo West, wanielewe kile ambacho nahitaji kwa wodi yetu. Yes.
Hivi uko na ujumbe gani kwa vijana, ambapo unapata vijana kwa muda mrefu wamekuwa wakitumika vibaya sana na wanasiasa? Unajua kura hupita, lakini Kenya itabaki. Na amani na security ni jukumu letu sisi wote. Ujumbe gani ambao unaweza kuwapa vijana?
Jambo la kwanza mimi naeleza vijana ni kwamba tumekuwa tukitumika kwa kufanya fujo kwa sababu hii. Vijana hatujakuwa tunahusishwa katika uongozi. Tumekuwa tunasema ya kwamba ule fulani fulani akishasema sisi tunatumika tu, sababu tunaamini uongozi sio wa vijana. Sisi tunahitaji labda mambo mengine ambapo tunashindwa ni kwa nini imekuwa hivyo. Lakini wakati huu naeleza vijana ya kwamba tuache kuwa ambao tunatumika kama wale wanasema goons. Wewe kiongozi fulani anataka kuja kukueleza kwamba ukiona fulani na fulani mpigeni mawe, twende tuzuie mkutano wake. Na wewe kama kijana hakuambii baada ya kufanya hiyo vurugu ni lipi ambalo wewe litakufaidi, licha ya wewe kukula hiyo 1000, licha ya kula 5,000 ama 500. Ukitoka hapo hiyo 500 utakula kwa muda gani? Wewe umetumika, umeenda ndio umetoa vurugu kwa ule kiongozi mpinzani ama kiongozi wa pande fulani, umempiga ama, na wakati mwingine tunapata vijana wanaumia, wengine wanaaga katika ile vurugu. Mimi naeleza ya kwamba vijana tukuje na akili ambayo ya kusema kwamba sisi pia ni viongozi, na uongozi ambao unahitajika kwa sasa hivi ni sisi vijana ambao tunaelewa shida ambazo tunaziona ni zipi. Sisi tu, sasa tuamue, tutoke. Kiongozi akikuja kutumia kuambie na kupea 1000, muelezee 1000 haiwezi kubadilisha akili yako. Tujue ya kwamba sasa ni uongozi ni wetu. Kama kuna kitu ambacho unaona katika ward, katika constituency, katika county hakiendi salama, wewe kijana kuwa namba moja. Saizi maisha ni mtandao. Ukikiona chukua video, piga, sema hapa haiendi salama. Hiyo ndo direction ambayo vijana tunafaa kuchukua. Kataa mambo ya kutumika kama kijana, simama useme uongozi ni wetu.
Asante sana Eric.
Nashukuru.
Kwa wakati wako.
Nashukuru sana.
Hii ni sauti ya uwajibikaji katika uongozi wa Kenya. Hadi wakati mwingine.
Ewe Kenya baba yangu, ewe Kenya mama yangu, ewe Kenya nchi yangu, sitokuacha milele. Ewe Kenya baba yangu.